Ni wito uliotolewa na Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi wakati akiukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu ofisini kwake Mazizini mjini Unguja. Amesema ni wajibu wa kila Muislamu kufanya amali njema kwa kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kutii miongozo yanayotolewa na viongozi wao.
Tumefika ndani ya mwaka mpya huu, ni wajibu wetu kufanya amali nzuri kabisa hasa mwezi wa mfungo nne huu, kwa kuweza kufunga suna za Jumatatu na Alhamisi au zile za misiku meupe kama vile mwezi 13, 14 na 15. Natoa wito kwamba tujitahidini kufuata nasaha za ulama wa tibi, yani wanazuoni wa tibi, madaktari, watu wa kinga, tuweze kwenda nao sambamba, tufuate masharti yao, nasaha zao tufuate nasaha zao na maelekezo yao, tuweze kujikinga ili jambo hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aweze litoweke.
Naye Katibu Mkuu Sheikh Khalid Ali Mfaume amesisitiza mashirikiano na kuombea dua viongozi pamoja na kuchukua tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa afya juu ya kujikinga na virusi vya korona.
Mufti kwamba tujitahidi kuendelea kuombea dua viongozi wetu kwa kushirikiana nao na kuwafikiana nao ili hatimaye tuweze kupata yale maendeleo ambayo tuliokuwa tumeyakusudia. Lakini mwisho Mheshimiwa Mufti alieleza kwamba kumeingia janga kubwa la maradhi ya korona ulimwenguni. Basi ameeleza kwamba tuendelee kuchukua tahadhari ambazo tunazoelekezwa na wataalamu wa afya, ikiwemo kunawa, kupeana nafasi na tahadhari.
Aidha, amewahimiza Waislamu kuupokea mwaka mpya wa Kiislamu kwa kufanya ibada na kuachana na maovu. Muhammad Mfaki, ZCTV, habari.